Finally then, brethren, we urge and exhort in the Lord Jesus that you should abound more and more, just as you received from us how you ought to walk and to please God. Verse number 2. For you know what commandments we gave you through the Lord Jesus. For this is the will of God, your sanctification, that you should abstain from sexual immorality, that each of you should know how to possess his own vessel in sanctification and honor, not in passion of lust, like the do not know God.
Iliyobaki ndugu, tunakusihi katika kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana wetu Yesu Kristo, kama mlivyopokea kwetu sisi jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliowapa kwa Bwana wetu. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
We had a very powerful sermon delivered in the first service right here
Tulikuwa na ujumbe wenye nguvu sana ambao tulipewa katika ibada ya kwanza hapa
about the seed.
kuhusu mbegu,
And I was so blessed
na nilibarikiwa sana
and challenged at the same time.
na nikatiwa changamoto pia vile vile,
And I blessed the Lord for that word.
na ninambariki Mungu kwa hilo neno.
Now,
Sasa
when the minister was preaching, he mentioned something about the mind
wakati mhudumu alikuwa anahubiri, alitaja kitu kuhusu mawazo
and thoughts.
na nia.
And I want to pick from there.
Nataka nichukulie kutoka hapo,
And I will dwell deeply on thoughts.
na nitadumu kiundani kuhusu mawazo ama fikra.
We will come to that.
Tutafikia hapo.
But from the scripture that we've read, written by Apostle Paul and the team of the apostles actually to the Thessalonian church,
Na kwa hili andiko ambalo tumesoma limeandikwa na kikundi cha mitume kwa kanisa la Wathesalonike.
because they are saying, therefore then we urge you. So it's coming from a group.
Maana wanasema tunawaomba kwa sababu inatoka kwa umati.
There is something that has caught my eye in that scripture.
Kuna kitu kimekamata macho yangu katika hilo andiko.
And this is what they are saying here in verse 1, that you should abound more and more.
Na hii ndio wanasema katika mstari wa kwanza ya kwamba mkaweze kudumu zaidi na zaidi.
You should, I don't know how the Kiswahili puts it in verse 1.
Mkapate kuzidi sana.
Yes, sio kudumu. I'm very particular with the words because there is something I want to bring out.
Kuna kitu nataka kuleta.
I'm so much interested with that you should abound more and more.
Ninaangalia sana ili neno linasema mkapate kuzidi sana.
You should abound more and more.
Mpate kuzidi sana na sana.
And this is an exhortation. It is an earnest encouragement.
Na hili ni jambo la kutiwa moyo, kutiwa moyo.
The apostle are addressing a church
Mitume wanaongea na kanisa
and they are encouraging the church.
na wanawatia moyo kanisa.
The English word, they are exhorting the church.
Neno la Kizungu linasema wanazungumza na kanisa.
It is a deep encouragement.
Ni kutiwa moyo kwa ndani sana.
That is what exhort means.
Hiyo ndio inamaanisha kuexhort.
We earnestly and with deep, deep strength urge you.
Tunawasihi kwa nguvu sana.
How is this church that has caused the apostles to exhort, to urge, to encourage with a lot of seriousness?
Hili kanisa ambalo mitume wanawasihi kwa kumaanisha sana likoaje?
How is this Thessalonian church?
Hili kanisa la Tesalonike likoaje?
And what are the apostles trying to urge the church to increase in more and more?
Na hawa mitume wanajaribu kuambia kanisa waongezeke kwa kitu gani haswa zaidi na zaidi?
It is in their walk and to please God.
Ni katika kutembea kwao na kumpendeza Mungu.
Walk is life.
Kutembea ni maisha.
It is their lives, how they live,
Ni maisha yao, jinsi wanavyoishi,
to increase, to abound more and more
kuongezeka na kuzidi sana na sana
in pleasing God.
katika kumpendeza Mungu.
In pleasing God.
Katika kumpendeza Mungu.
So there's something that I will bring to you today
Kuna kitu nitawaletea leo
that I want you to get, because this is what apostles wanted the Thessalonian church to get and understand.
ambao nataka mpate, maana hii ndio mitume walitaka kanisa la Tesalonike waweze kupata.
So I'm giving the title of my sermon this morning, or this afternoon rather,
Mada ya ujumbe wangu mchana wa leo,
You can do better.
unaweza fanya bora zaidi.
You can do better.
Unaweza fanya bora zaidi.
So the heading, the title of my message is You Can Do Better.
Mada ya ujumbe wangu ni unaweza fanya bora zaidi.
You can do better.
Unaweza fanya vyema zaidi.
The apostles are encouraging the Thessalonians to do better.
Mitume wanajaribu kusihi wa kanisa la Tesalonike wakaweze kufanya bora zaidi.
To abound more and more is to do better.
Kuzidi sana ni kufanya vyema zaidi.
It is to do better.
Kufanya bora zaidi.
God knows you can do better than that.
Mungu anajua unaweza fanya vyema zaidi ya hiyo.
God knows you have all it takes to do better than what you're doing.
Mungu anajua una kila kinachogharimu ili ufanye bora zaidi ya vile unavyofanya sasa.
And the word that is found in the Bible
Na neno linalopatikana katika Biblia
that we are sharing today
ambalo tunashiriki leo
is an encouragement, an exhortation
ni neno la kutiwa moyo
to you to do better.
kwako wewe kufanya bora.
Amen.
Amen.
Turn to your neighbor, tell your neighbor you can do better than this.
Geukia jirani yako mwambie unaweza fanya vyema zaidi ya hii.
Come on, turn to the other neighbor, tell your neighbor, God is asking you to do better than this.
Geukia huyo mwingine mwambie Mungu anakuambia ufanye vyema zaidi ya hiyo.
Very good. Very good.
Vizuri sana.
Very good. So with that understanding of the title, excuse me,
Kwa ufahamu wa hii mada,
You will follow me keenly.
Utanifuata taratibu.
God has saved,
Mungu amesema
delivered,
na ameachilia, amekomboa na ameponya
amekomboa, and he has healed. But he is coming.
na anakuja.
And this is what he is telling those he has saved.
Na Mungu anaambia wale ambao ameokoa,
Put more efforts.
tieni bidii,
Put more efforts to work hard and be better.
tieni bidii kufanya kazi ili muwe bora.
Amen.
Amen.
He's talking to people who are heavenly bound. They are going to heaven.
Anaongea na watu ambao wanaenda mbinguni.
He's talking to people who are already in ministry.
Anaongea na watu ambao tayari wako kwenye huduma.
Talking to people who are already spirit filled.
Anaongea na watu ambao tayari wamejazwa Roho Mtakatifu.
And he's telling them,
Na anawaambia,
you can do better than this.
mnaweza fanya bora zaidi ya hii.
He's talking to people
Anaongea na watu
who have testimonies.
ambao wana shuhuda.
There are miracles they have received.
Kuna miujiza wamepokea.
But this is what he's telling them.
Lakini hii ndio anawaambia,
You can do better than that.
mnaweza fanya bora zaidi ya hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
I say hallelujah.
Hallelujah.
So now get ready. This will be something that will give you life, but it is going to blow your mind.
Hii ni kitu itakupatia uhai na pia itachangamsha bongo
That you can do better.
Ili kwamba unaweza fanya bora zaidi.
And here I come.
Na hapa naja.
In the kingdom of God,
Katika ufalme wa Mungu
and in kingdom life,
na katika maisha ya ufalme,
I'm going to make a few statements.
nitaweza kupeana maneno kadhaa.
There is always a room for a higher place.
Huwa kuna nafasi ya sehemu ya juu.
In the kingdom of God,
Katika ufalme wa Mungu
and in kingdom life, there is always a room for a higher place.
na katika maisha ya ufalme, Huwa kuna nafasi ya sehemu ya juu.
With that I mean there is room for a better place.
Namaanisha kuna nafasi ya kiwango cha juu.
There is always a room for a better place.
Huwa kuna nafasi ya kiwango kilicho bora.
Number two, there is always a chance for glory.
Ya pili, Huwa kuna nafasi ya utukufu.
In kingdom life,
Kwa maisha ya ufalme,
every day comes with an opportunity.
Kila kitu kinakuja na nafasi.
Every day comes with an opportunity
Kila siku inakuja na nafasi
for you to get into a higher glory.
Kwako wewe ufikie utukufu wa juu.
Number three, there is always a door
Ya tatu, huwa kuna mlango
to promotion.
Ya kupandishwa cheo.
In the kingdom of God,
Katika ufalme wa Mungu,
no one should ever be demoted.
Hakuna yeyote anastahili kushushwa cheo.
No one should ever be embarrassed.
Hakuna anayestahili kuaibishwa.
No one should ever lose.
Hakuna anayestahili kupoteza.
In the kingdom of God, there is always a door open
Katika ufalme wa Mungu, huwa kuna mlango ulio wazi
for you to get better
kwako wewe kuwa bora zaidi
or for a higher place.
Ama kwa sehemu kiwango cha juu.
Number four, there is always a ladder to heaven.
Ya nne, Huwa kuna ngazi ya kwenda mbinguni.
In the kingdom of God,
Katika ufalme wa Mungu,
there is every day
kila siku
a connection between you and heaven.
Kuna kiunganisho kati yako na mbingu.
Whether you are in hellfire,
Hata kama unapitia kwenye moto,
going through challenges in this life,
unapitia changamoto katika haya maisha,
if you are a child of God,
kama wewe ni mwana wa Mungu,
every day, including today,
kila siku pamoja na leo,
there is a connection between you and the God of miracles.
Kuna kiunganisho kati yako na Mungu wa miujiza.
With that understanding,
Kwa huo ufahamu,
what gives you access to those four fundamental statements that I have given you?
kinachokufikisha katika hayo maneno manne nimekuambia,
What gives you access?
kinachokufanya ufikie,
Yes, what allows you to access
kinachokuruhusu ufikie
is you are doing better
ni kwa wewe kufanya bora zaidi,
than ordinary.
zaidi ya ukawaida.
So that's why you can do better
Ndio maana unaweza fanya bora zaidi.
is allowed to appear in the Holy Bible.
Imeruhusiwa kupatikana katika Biblia Takatifu
Abound more and more,
kuhusu zaidi na zaidi,
increase more and more,
kuongezeka zaidi na zaidi.
is allowed in the Bible because the kingdom provides.
Imeruhusiwa katika Biblia kwa sababu profile ya kibiblia ya ufalme.
The kingdom provides
Oh, ufalme unapeana
opportunities, doors, chances, connections to higher powers.
nafasi, milango na kiunganisho cha nguvu za juu.
Now, when we come to this verse,
Tukija kwa huu mstari,
they are saying, now, after you have been born again, after your spirit filled, after you have a ministry, you know your purpose, you are in a church, they say, finally then, but I like it in Kiswahili. Finally then, Kiswahili says,
hatimaye basi.
what does your Bible say?
Verse
Verse 1, we are in verse 1.
anasema iliyobaki.
Yes, I wanted that. Iliyobaki. Let me try to wake you up in your thinking.
Wacha nijaribu kukuamsha kimawazo,
Because if anything, I want to talk about your thinking.
maana nataka kuongea kuhusu mawazo yako.
Let me try to arouse your thoughts.
Nataka niamshe mawazo yako.
When you are in a competition
Mkiwa katika mashindano
and you emerge the winner,
na uibuke kuwa mshindi,
you are number one and you have your gold.
wewe ni nambari ya kwanza na umepata dhahabu.
You are working and you are already on top of things. You are the best in that industry.
Unafanya kazi na wewe ndio umeibuka kuwa mshindi ama bora zaidi katika hicho kiwanda.
You are on top
Wewe ndio uko juu
in whatever you are doing.
kwa chochote kile unachokifanya.
You are in class and you are number one.
Uko darasani na umeibuka kuwa nambari ya kwanza.
In business, you are the best in that locality.
Kwa biashara wewe ndiye bora zaidi katika huo mtaa.
Let me ask you a question and I require your answer.
Nataka nikuulize swali na ninaomba jibu.
Once you are at the top,
Wakati wewe umekuwa ndio uko juu,
once you are already there,
wakati tayari uko pale,
so what next?
sasa kingine ni gani?
Once you are already on top,
Wakati tayari uko juu, wewe ndiye wa kwanza, wewe ndiye unaongoza, wewe ndiye shujaa, wewe ndiye mmiliki,
you are number one. You are the leading. You are the hero. You are the owner. You have already arrived.
tayari umefika.
So what next?
Sasa zaidi ni gani?
Where else?
Ni wapi kwingine?
What else?
Ni nini kingine?
I want you to think and think in a way that you can give me an answer.
Nataka ufikirie kwa njia ambayo utanipa jawabu.
Please, tingiza mwenzako muulize, ukisha kuwa number one, sasa nini tena? Je, maisha imeisha? Umeshaokoka, hauko kwa shetani, umejazwa roho, uko kwa fellowship maalum nzuri sana, una enjoy, unasikia Mungu. So what next?
Ni nini sasa tena?
Je, maisha imeisha?
Nawauliza, je, maisha imeisha? Haijaisha? So mtu ambaye ameshafika afanye nini? Hilo ndio swali. Maana wengi wakishafika wana switch off mawazo, wana switch off bidii, maana washafi. Unakutana na mtu na anakuongelesha kama ni kitu cha maana sana, anakuambia, unaambia hai kijana, bado uko shule, uko darasa gani? Na kijana anakuambia labda alimaliza form 4 miaka 3 4 imepita na wewe huna habari. Unamuuliza, kijana, bado unasoma? Anakuambia hapana, nilimaliza. Na anaongea ni kama ni kitu kubwa sana alifanya. Nilimaliza hii kitu nimaliza. Na ni nini alimaliza? Ni high school. Kweli huyu mtu amemaliza? Lakini kwenye mawazo yake amefanya nini? Si amemaliza. Biashara yake ndio namba 1 Gilgil. Na amemaliza kufikiria. Ameanza kujipanga kula na kunywa. Hili kanisa sio la Thessalonika peke yake, ni kanisa la kila wakati, ni watu wa kila aina. Wanasema baada ya kufika kuna iliyobaki.
Amen.
Amina.
Amen.
Sema amina. Baada ya kuolewa, baada ya maisha ya kutumainia ndoa, mpaka ukapitisha umri ya kuolewa na kuoa, alafu finally hata kama it is at 40 or 50, harusi kafanyika, na kusihi ndugu ama dada, kuna kitu kinabaki.
Amen.
Amina.
Amen.
Baada ya kuajiliwa kazi na ulikuwa hasula, kunayo iliyobaki. Amina. Ase kunayo?
Iliyobaki.
Sema tena, kunayo.
Iliyobaki.
Kunayo. Geukia mwenzako, kunayo iliyobaki. Mwambie tu kunayo iliyobaki, muhimu kuliko ile uko nayo. Very good. Na hii iliyobaki ni nini? Hii iliyobaki ni ya wadugu. Maana akisema iliyobaki, the next word is imebakia nani?
Wandugu.
Wapendwa, wadugu, wadada. Amen. Hebu ukiwa mtu muulize, are you a brother or are you a sister? Maana usiulize brother kama yeye ni sister, utakula kofi. We muulize kulingana na yeye ni nani. Atakuuliza, what do you think I'm a homosexual? So uliza a relevant question. Kama ni dada, muulize, are you a sister in Christ? Are you a sister in Christ?
We ni dada katika Kristo?
Are you a brother in Christ?
We ni ndugu katika Kristo?
Basi, for all brethren,
Kwa wapendwa wote,
there is no place in life
hakuna mahali katika maisha
that is your final.
ambayo ndio mwisho.
For all who are in Christ,
Kwa wote walio ndani ya Kristo,
there is no level in this life
hakuna kiwango katika haya maisha
that is better.
ambayo ni bora zaidi.
For all those who are in Christ,
Kwa wote walio ndani ya Kristo,
there is no title
hakuna cheo
that is better.
ambao ni bora zaidi.
Now that you are a bishop, so what?
Sasa kwa kuwa we ni askofu, kwa hivyo
What next?
ni nini baadaye?
Ukule tithe. Utakufa haraka. Now that you are a bishop,
Sasa kwa kuwa we ni askofu,
what next?
ni nini tena baadaye?
Hallelujah.
Amen.
Sasa mmeanza kunielewa eh? Mmeanza kuelewa kile nakuja. Nataka kukutia changamoto kila mmoja wenu. Niwaambie, katika wokovu huu tuliokolewa, hakuna mahali ambapo ni mwisho. As long as uko hapa duniani. Na ndio maana kunayo iliyobaki basi, anasema wadugu na wadada, tunawasihi muwe na hekima kuliko watu wa dunia. Msijenge nyumba ya kudumu katika achievement. Hallelujah. I say hallelujah.
Amen. Amen.
Sasa iliyobaki, what remains?
Ni nini hiyo iliyobaki?
It is what they have said.
Ni kile wamesema.
Work hard
Jitie bidii
to become better.
uwe bora zaidi.
Because where you are
Maana mahali ulipo
is good, but it is not good enough.
ni nzuri, lakini sio nzuri zaidi.
Hallelujah.
Amen.
What you have,
Ulicho nacho
it is good, but not good enough.
ni kizuri, lakini sio kizuri zaidi.
The salary you are earning
Mshahara unaopokea ni mzuri,
is good, but it is not good enough.
lakini si mzuri zaidi.
You can get better.
Unaweza pata bora zaidi.
You can get better.
Unaweza pata bora zaidi.
So the exhortation to brethren
Kwa hivyo haya maneno kwa wapendwa
is towards pushing brethren to becoming better.
ni kuwasukuma wapendwa kuwa bora zaidi.
Becoming better.
Kuwa bora zaidi.
The opposite in our world.
Kinyume katika dunia hii yetu,
People don't work to become better.
watu hawafanyi kazi wawe bora,
They work to rule others.
wanafanya kazi ili watawale wengine.
Now those who are ruled by others,
Na wale wanatawaliwa na wengine
they work hard to replace their leaders.
wanafanya bidii ili waweze kuwatoa na kuwaweka viongozi wengine.
That is the game in the world.
Huo ndio mchezo wa dunia.
They work hard to reduce, to replace.
Wanafanya bidii ili waweze kuwaweka wengine.
I'm shy of saying
Naona haya kusema
one term or two term is not a language in the kingdom of God.
one term ama two term sio lugha katika ufalme wa Mungu.
In the kingdom of God is those who are leading and those who are being led have a common assignment
Katika ufalme wa Mungu ni wale wanaongoza na wale wanaoongozwa wako na kazi sawia,
to get better,
kuwa bora zaidi,
to do better,
wafanye bora zaidi, fanya bora zaidi, fanya bora zaidi ya vile unavyofanya, kuwa bora zaidi ya vile ulivyo.
do better, do better than you are doing, be better than you are. But for brethren,
Lakini kwa wapendwa,
whatever you do to get better
chochote unachokifanya uwe bora zaidi
must be aligned to one thing.
lazima ielekee kitu kimoja,
Aligned to one thing.
ikaweze kuwa inalenga kitu kimoja,
Your character and pleasing God.
tabia yako na kumpendeza Mungu.
Where are we being exhorted to get better?
Ni wapi tunaelezewa tuwe bora zaidi?
In character
Katika tabia
and in pleasing God.
na katika kumpendeza Mungu.